Kilomita ngapi kutoka hapa mpaka uwanjani? Ni sauti ya upole ya bibi mmoja aliyemshika mkono kijana mdogo mfupi mwenye sura ya upole, mguuni hana kiatu, ila unyayo ule Mungu mwenyewe anajua alichoweka. Ilikuwa ni mwaka 1992, wakati huo na umri wa miaka 5. Kijana anaitwa Lionel Messi na bibi anaitwa Celia Oliveira Cuccittini. Mitaa inaitwa Rosario Central na nchi inaitwa Argentina. Huku bibi akiwa na msemo mmoja tu kwa mjukuu wake, ipo siku utakuwa mchezaji mkubwa sana. Alimpa tumaini hata pale palipo na ugumu. Alitamani kumsimulia namna babu zake walivyopitia magumu, ila lilikuwepo tumaini la kuishi tena. Labda alitamani kumwambia mjukuu wake namna babu zake walivyokimbia nchi ya Italia kutokana na ugumu wa maisha. Babu yake Angelo Messi kutoka mji wa Ancona mpaka Rosario, Argentina. Yote ni kuwa ugumu wa maisha uliwapeleka Argentina. Alitamani kumwambia lipo tumaini la kuishi. Messi aliishi kwa tumaini kubwa maishani mwake, licha ya kama binadamu kuanguka, ila bado akasimama tena na tena. Alikataliwa River Plate, akaonwa hana kipaji cha kucheza hapo. Hakuamini kama kuna tumaini ukizingatia bibi yake alifariki tangu akiwa na miaka 10. Lakini alipaswa kuendelea kuishi kama ambavyo babu yake Angelo Messi alivyopambana. Akasimama kwenye ubora wake, ilimlazimu naye asafiri kama babu yake, ila yeye akaenda nchini Hispania kuanza maisha yake mapya ndani ya FC Barcelona. Ni stori ya mtoto mdogo kutoka Rosario akiishi kama kunguru muoga anayekimbiza bawa lake. Udongo wa Argentina ulimkataa, ila yeye hakuwahi kuwakataa. Hata pale alipoombwa acheze Hispania, yeye aligoma. Akakumbuka nchi ya Argentina, nchi iliyomlea yeye na familia yake, nchi iliyompa nafasi ya kuupiga mpira kwa mara ya kwanza. Kauli pia marehemu bibi yake kuwa ipo siku utakuwa star mkubwa sana, lakini hakudhani kama kuna maana ya kuwa star nje ya Argentina. Akaitaka jezi ya taifa lake. Mpaka zile tuzo zote za Ballon d'Or, Pichichi, FIFA Best Man, mataji na rekodi zote hazikuwa na maana kwake kama hajawahi kufanya kitu kwenye taifa lake. Jua lilikuwa linazama, hasi inageuka chanya na Kapeto anageuka Sunche, ila Messi hakutoa taji kubwa la taifa lake. Mitaa iliendelea kumkataa. Udongo wa bibi yake Celia Oliveira Cuccittini uliendelea kumfariji. Messi kacheza fainali 4 ila hakutoa kitu. Ikafika muda aliwaambia rafiki wa karibu yupo tayari kutoa kila kitu chake mpaka tuzo, ili tu Argentina watoe ubingwa naye akiwemo. Mtihani mzito kama wa Ibrahim bila mtoto ndiyo mtihani kama wa Messi na Argentina. Wakati umri umemtupa mkono, ikaja kwake Copa America 2021 akiwa na miaka 34, ndipo hapo alipogeuza jiwe na kuwa mkate. Watu walisikika, ametoa kila kitu huyu, amefanya kila kitu kwa heshima ya soka, basi Mungu mpe hili taji angalau apumzike kwa amani. Sisi tulikubaliana sauti ya wengi ndiyo sauti ya Mungu. Basi Lionel Messi ametoa ubingwa wa kwanza mkubwa akiwa na Argentina, ni Copa America 2021 akiwa nahodha na mfungaji bora. Hatimaye sasa Mungu achelewi wala hawahi. Hongera Messi.